Ebana, mambo vipi? Hii ni ile time yetu ya kukupa update mbalimbali tunazozipata kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini zile story ambazo basi zinakuwa zimegonga vichwa vya habari ulimwenguni kote. We know the story in town ni tuzo za BET ambapo wasanii mbalimbali bana watakuwa ni moja kati ya watu ambao kiukweli wanaweza pia wakawa wameandika historia katika nchi zao. Sasa mimi niko na story kuhusiana na Drake ambako anaweza akakomba tena tuzo 18 za BET. Tangu alipodondosha mixtape yake ya So Far Gone, Drake amekuwa msanii mwenye uhakika wa namba kwenye chati mbalimbali za mziki na tuzo. Kupitia tuzo za mwaka huu, Drake anadhihirisha ukubwa wake kwenye mziki tangu aliposhika hatamu rasmi mwaka 2009 kwenye mziki. Ukizungumza nomination tatu za mwaka huu kwenye tuzo za BET, usisahau Drake tayari anazo kibondo, unaona, na ana nyingi sana tuzo 15 za BET, mbali na kuwa na jumla ya nomination 65 katika vipengele tofauti tofauti vya tuzo hizo. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa kwamba tuzo zake za kwanza alipata mwaka 2010 kama msanii bora wa kiume na kundi bora akiwa na Young Money. Mwaka huu Drake anawania msanii bora wa kiume wa hip hop kwa mara nyingine, kolabo bora na video bora kupitia nyimbo zake kali alizoshirikiana na DJ Khaled. Tunazungumzia Popstar na Lil Drake, Laugh Now Cry Later. E bana, hii ni moja tu kati ya mambo mengi ambayo Drake anaweza akayafanya na akawa ameandika historia. Ni swala la kusubiri na kuona pale Juni 27 mwaka huu washindi watakapotangazwa, kama mbabe huyu Drake atazitia kibindoni tena tuzo hizo zote au la. Endapo akifanikiwa kuzichukua atakuwa na jumla ya tuzo 18 za BET. Endapo atashindwa kwenye tuzo hizo za BET kwa mara ya tatu, ni moja tu kati ya vitu ambavyo basi itakuwa ameshindikana. Lakini pia Mbongo Nasibu Abdul Diamond Platnumz naye amekuwa nomination na mara mbili zilizopita kufanikiwa kuchukua. Safari amekuwa nominated kwenye kipengele cha International Act Best One, hivyo naye tusubiri na kuona endapo ataibuka kidedea kwa mara ya kwanza au la. Ebana, sie tuko mkao wa kula, tunasubiri tuone who is who, nani ni nani, lakini nimekueleza tu kwamba kama Drake akifanikiwa kuzichukua atakuwa na jumla ya tuzo 18 za BET katika hivyo vipengele ambavyo anawania. Nimekusanua na wewe kisha kabisa unasanuka, usikaekae kiboya. Mimi ni Tatina wako ania na fanya kusubscribe na kutana na notification ili uzidi kuhabarika upate zile update ambazo kwa sasa hivi zinagonga vichwa vya habari. Bye bye.